Kwanza ni préservatif. Hii préservatif inakinga mimba na inakinga magonjwa mbalimbali ya zinaa. Sasa na hii préservatif avant kuiutiliser, il faut unaangalia kama ikingali na miaka ya nani ya expire. Juu kama ina expire inaweza pasuka na inabakilia mule na inakuletea ingine magonjwa kuzidia sasa yenyewe ulikuwa unajikinga. Pia unaweza poser question juu ya hiyo.
Mimi nitapoza question juu ya préservatif. Kitu gani kinaweza tuma ipasuke?
Ehe. Kama inaweza pasuka saa ulivala mbaya ama isha expire.
Na mtu atajua kama anaivala mbaya?
Kuivala mbaya, tunaona kufungula, unaifungula isinani, isiharibi, isinani, usiikate. Unaona hivi iko hivi. Kuivala unabana hapa, njo unaenda nafungula sasa huku chini. De façon que hapa kubakie ka espace ka hewa isitume inavunjika. Ikikuwa hivi haiwezi vunjika tena,
Pasuka.
haiwezi pasuka tena, unasikia? Lakini kama ukivala na ina nani inafika mpaka huku kote inapashwa pasuka, na ingine inaweza tuma inapasuka kama isha expire, unasikia? Sawa.
Tia video.
Okay.
Video.
Tunaelewa pale.
Mnaelewa? Sawa.
Atilie video sasa.
Eh?
Tia video. Finya hiyo bari ya espacement.
Walienda kule. Sawa. Ukiamaliza ingine maméthodes.
Sema sasa, wewe tu endelea unasema.
Eh? Ingine tunaenda hii ni binini pilule. Hii sasa inaziwia mimba tu, haiziwii magonjwa. Unaweza kunywa hii kwa kuepukana kubeba mimba. Hiyo unaitumia kila siku.
Filamu hii inakusaidia kukupasha habari juu ya mbinu mbalimbali zilizoko ili kukusaidia kupanga uzazi wako na pia kukulinda na magonjwa ya
Unasema tunaitakia pale.
Banafata kule na kisha naona
kujamiana.
Hapana,
Tuliwauliza
explique njo kisi daktari
napasha explique.
watu katika mitaa ya Nairobi dhana hii ya kupanga uzazi ina maana gani
alisema.
Hii itakuwa nafaa fujo naye batafika na kwa emporte huko.
kwa maoni yao. Nafikiri kupanga
Unasikia?
Mama angemaliza kwanza.
uzazi ni mbinu na njia zinazotumiwa na watu kuzuia upataji wa mimba.
Omwe namaliza kwanza ndio tunamaliza. Unasikia? Hii ile préservatif inakinga mimba na inakinga na magonjwa. Mais hii inakinga tu mimba. Unasikia?